Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Mwamba anatafuta pesa hapa kwa bidii haraka haraka haraka. Ghafla kuna mrembo ameingia akampiga kibao sana. Jamaa naye akakasirika akasema, umefanya nini? Alejandra, umefanya nini? Umenipiga mimi, nimekukosea nini? Akasema, nyamanza, funga bakuli lako. Tinifunge bakuli langu? Rafiki yake Alejandra akamwambia, we unafanya nini kweli? Eh? Kumbe unakuanga na makasiriko kiasi hiki. Akasema, huyu anakuanga na makasiriko sana. Eh? Sasa mbona umenipiga? Nimekukosea nini? Akasema, nyamanza. Mwamba sasa kashangaa akakosa kitu anaweza fanya. Finya neno subscribe, share, like and comment. Alejandra akaanza sasa kubishana akasema, hapana. Ulikuwa unanidanganya tunafanya kazi za maana, unafanya kazi upate pesa mingi. Kumbe wewe ni beba hapa. Eh? Ulikuwa unaniambia wewe ndio unasimamia hii ujenzi yote. Jamaa akasema, kama si mimi nimesimamia hapa lakini nafanya hapa. Eh? Hapa si ni kampuni ya ujenzi. Akasema, hapana, usinidanganye. Ulikuwa unajua mimi sitakugundua eh? Eh? Kumbe ukitoka tu huko kijijini unavaa nguo za maana, nguo mzuri na kupanda gari za wengine, na ukasema tu wewe ni bosi wa kampuni. Bosi wa kampuni hapa akasema, mimi nimekuambia tu nafanya kazi ya ujenzi. Si kueleza vizuri nikwambie kazi yenye nafanya. Umekuja tu kanikuta hapa ukaanza kunipiga piga. Kasema si nikupige, funga bakuli lako kwanza. Kwanza nilikuwa nimeambiwa na wajirani kwa wewe unanidanganya sana. Wakaniambia wewe una pesa, una kitu, una hata kidogo. Na ukanidanganya, unidanganya aje? Jamaa sasa kamwambia Alejandra, si ukae pole basi. Calm down. Kasema acha utoke hapa tuende. Akasema okay, mtoe hapa tu muende. Kwa sababu mimi nimechoka tu madrao. Akasema madrao ni nani anakudrao? Nani anakudrao? Wacha tu nimsomee, wacha tu nimsomee nitoke hapa. Ajue sasa mimi ni nani. Lakini akamwambia wacha tu tutoke hapa. Akasema hapana. Wacha nikwambie siku ya leo, nataka mimi na wewe tuachane. Kwa sababu hautanitunza. Pesa yenye unatafuta hapa haitanunua hata kiatu yangu kimoja tu. Na unaiambia wewe ni tajiri, ni tajiri. Tajiri wapi maskini? Maskini peke yake. Alianza kumtusi vibaya sana na kuondoka, akasema ondoka hapa, utoke hapa uende. Kwa sababu mimi nimesha kuona tu hauwezi nitunza. Unanidanganya kila siku na kuambia nipatie pesa za kutengeneza kitu, ukaniambia ati hamjalipa hamjalipa. Jamaa hapa naye sasa amekasirika vibaya na kupanda tu kuja hapa kwa ghorofa ya pili. Amekuja tu akaona kazi inaendelea tu vizuri vizuri. Akamuita mfanyakazi mmoja akamwambia, hebu kuja hapa nikwambie. Huyu jamaa amesikia sauti ya bosi yake akakuja tu akasema niambie. Nataka nikwambie mpango yenye tunapanga, ujifanye kama mwanaume bwana. Akasema bosi niambie. Kumbe huyu sasa hapa ni bosi. Akasema niambie, hiyo mambo ni gani? Akasema nataka ujibadilishe kama wewe ni bosi wa hii kampuni. Nakupatia nguo zangu na kadi yangu. Wewe uvae tu nione tu waone tu kama wewe ni bosi. Kwa sababu mpenzi wangu amekuja hapa kunidraw na mimi tu kumwangalia tu nikaona ni mwenye anapenda raha. Nataka sasa tumcheki vizuri, tumutesti tuone kama anaweza penda raha kuniliko. Kasema sasa hiyo kazi si ngumu nanipatia bosi wangu. Siwache tu niendelee na kazi zangu. Mimi naona tu hiyo kazi itakuwa ngumu sana. Kasema hapana. Na hiyo kazi utalipiwa, sio pesa kidogo tu, nitakulipa. Kasema okay, kama unalipa hakuna shida tu. Wacha nikuje tu nijifanye kama mwanaume. Huyu jamaa sasa alienda tu kujiandaa, akaenda tu akatafuta nguo, akatafuta kila kitu. Bosi yake akamwambia acha nikwambie, ukienda tu unafanya kama unamtongoza. Wewe naenda tu nimwambie wewe ni bosi wangu, ndio mtaongea vizuri, muulize ni nani, vitu zingine hivyo kama mwanaume bwana. Unaenda kwa jinsi kama kutongoza. Akasema bosi wangu, wewe nipatie nguo tu, nipatie tu nivae. Kazi nyingine niachie, niachie. Mimi nitaweza hii kazi. Hii kazi ataiweza kweli. Akasema bwana usiniangushe. Akasema siwezi kukuangusha bwana. Sasa walikuwa wanakubaliana sana. Sasa hapa tukaona tu wale warembo wawili. Sasa Alejandra akiwa anasema sasa mbona amechelewa kutoka kurudi hapa? Mbona amechelewa kurudi? Lakini bosi akasikia tu akiwa anasema mbona amechelewa kurudi. Kumbe alikuwa amemtuma bosi yake mkubwa. Jamaa tu akajibadilisha haraka haraka. Lakini sasa huyu jamaa amekuja hapa tu na kuangalia chini, akaona Alejandra hajatoka. Akamwambia fanya haraka haraka bwana kama tulivyokubaliana. Huyu jamaa amevaa vizuri akaweka na kasuti sasa. Unaona tu ameng'ara vizuri sana. Akasema okay, tunaweza ondoka. Wakaondoka hapa. Sasa huyu jamaa amekuja tu akafika hapa akasema aha, mimi ulisema nilikwambia mimi ni bosi, mimi si bosi wa hii site. Mimi si bosi wa hii kampuni. Bosi langu ndio huyu. Akasema wow, si unaona tu anaonekana vizuri. Akasema hey, bosi habari. Bosi akamwambia mimi niko poa, niko fiti, habari zenu, umekuja hapa kuomba kazi? Alejandra akasema oh, hapana, si ukuja kuomba kazi tu, tulikuwa kwa mapita pita zetu tukaona tu hizi nyumba ni mzuri sana. Akasema acha tukuje kuangalia kidogo kidogo hivi tupendeze macho. Akasema okay, asante. Kwa majina naitwa Alejandra Aramre. Ati oh, unaitwa hivyo? Ati oh, majina mazuri sana. Akasema wewe mfanyakazi unaweza rudi kazi? Akasema okay boss, naweza rudi lakini nikiwa nimesimama hapa hakuna shida. Akasema okay, sasa kama hamkuja kuona kazi sasa wacha tu mimi niwahi kazi ndio tunaongea baadaye. Akasema hapana hapana. Jamaa kawa anasema mimi nataka tu tuongee kama majina yako kuniambia hakuna shida, unaweza niambia okay, mimi naitwa Kalem. Tikalem ni jina mzuri aje.
Ati oh, hiyo ni jina mzuri tu na mimi naipenda sana jina langu, inakuanga mzuri sana, watu wengi wanashangaa. Lakini huyu mfanyakazi wangu nampenda sana, anisaidia. Ati oh, kumbe huyu ni mfanyakazi wako? Kama ulivyoona huyu ni mfanyakazi wangu ananisaidia kila siku. Akasema bosi, mimi naona tu hakuna haja ya kusimama hapa tu, nataka niende tu niwahi kazi, nifanye kazi haraka haraka ndio nione kama naweza pata pesa. Akasema okay, hakuna shida, lakini simama hapa kidogo. Akasema okay, sasa sister, tunaweza ongea kidogo? Sijui kama unaweza nipatia muda tukaongea tukakunywa kakitu. Kwa sababu mimi mmenipendeza tu, nikakupenda, naona tu uko na roho mzuri. Rafiki yake akamuuliza, sasa mnaweza ongea kweli? Mnaongea aje na huyu ni boyfriend wako? Akasema nyamanza nyamanza. Sasa akamuonyesha alama ya kumwambia nyamanza nyamanza asijue. Akasema oh, alikuwa ananiambia ni mambo zingine tu alikuwa ananiambia, huyu naye ni rafiki yangu, tunaenda tu tukiwa pamoja, tunasomea chuo moja. Akasema okay, tunaweza enda tu tukaongea kidogo. Alejandra sasa alienda na bosi, lakini jamaa yule akawa anaangalia angalia, akasema sasa yule jamaa mbona unamwangalia vizuri ni nini? Akasema ah, sijui tu, acha tu tuende. Waliendelea tu akienda sasa kuongea ongea. Kufika hapa akawa anamuuliza sasa, yule si alikuwa girlfriend wako? Akasema si ni girlfriend wangu. Akasema sasa mbona amebadilika? Upande mwingine tukaona tu yule bosi na Alejandra walikuwa wanaingia ndani ya nyumba, akiwa anaangalia nyumba akasema oh, nyumba mzuri sana. Mimi nimeshtukia kuona hii nyumba, nimeshangaa sana. Hii ndio nyumba unaishi? Akasema hii ndio nyumba nimeishi, mimi ndio nimeijenga kama engineer na hii nyumba ni yangu. Alianza tu kujitambulisha vizuri vizuri, lakini Alejandra anakuwa anapenda vitu za la peke yake. Boss akasema okay, unaweza kaa hapa tukaongea. Akasema wacha tu niangalie. Akasema boss, wewe nini umefungua? Akasema hii kitu sasa imekukasirikisha? Akasema hapana. Upande mwingine tukaona tu yule jamaa alikuwa anajifanya kama ni maskini, akasema sasa mbona rafiki yako anapenda raha? Akasema sasa anapenda raha kwa nini? Lakini mimi nilikuwa namuona tu ni rafiki yangu, lakini anapenda raha, hakupendi vizuri. Anapenda raha tu, anapenda pesa yenye uko nayo. Sasa ndio maana kaamua tu kuja kunichunguza. Ati amekuja kunichunguza kaona tu mimi nasaidia wafanyakazi wangu. Mimi nikiwa kazi nafanyanga hivi. Mimi ni boss wa hii site, lakini siwezi kumuonyesha kuwa mimi ni boss. Na leo nilikuwa najua tu kuwa atakuja kunichunguza. Ndio maana hii wiki yote nilikuwa nafanya kazi ya kirahisi. Akasema mbona sasa umefanya hivi? Akasema ndio nilikuwa nataka tu nione kama ananipenda ya ukweli ama anapenda pesa zangu. Akasema nimeshangaa sana. Kwa nini watu wanapenda pesa kuliko mtu? Siku hizi watu hakuna utu. Akacheka kwa tabasamu akasema wacha tu, wacha tuone sasa. Unajua mimi yule ni mtego, nimemwekea mtego bwana. Anaanguka kwa yule mtego. Akianguka mimi na yeye sahi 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 tunaachana. Ati okay, mkiachana tu na mimi unikumbuke kwa niko hapa na mimi sisumbuani. Alianza sasa kujitongozea mwenyewe. Akasema wacha tu, wacha wewe, hii mambo ikiisha tu nakwambia vile tutafanya. Lakini nimeona tu rafiki yako ni mtu wa kupenda raha, ni kukunywa pombe, ni kufanya nini, na kazi hapendi, na shule hapendi, anataka maisha mazuri sana. Sasa Alejandra kufika hapa alianza kuangalia na kumwambia mimi umenivutia sana, ni kama nimeanza kukupenda, ni mara kwanza kukuona, lakini wewe ni handsome kuliko wengine niliona, sijui nikwambie aje mimi ni kama nimekuona tu moyo ikatulia, umefika ndani moyoni mwangu ni. Akasema okay, na mimi kukuona tu mara ya kwanza nimekupenda sana. Kuna siku nilikuona. Akasema oh, kuna siku niliona kweli? Akasema kuna siku nilikuona nikiwa na rafiki yako mkiwa mnatembea mkitoka shule, nikaona tu nitakuongelesha. Akasema okay, kama umeniona sasa na leo tu nimefurahia kukuona. Akasema okay, lakini kuna mambo nataka tuifanye. Akasema ni mambo gani? Akaanza kumshika nguo zake akasema niambie tu, niambie kama hakuna shida tu. Mimi niko hapa kwa ajili yako tu. Si unajua mimi niko hapa tu, niambie. Niambie engineer, niambie kweli. Jifungue, jifungue tu, usione tu mimi ni mtu mgumu, mimi ni mtu wa kawaida. Hapo sasa akaanza kumbusu haraka haraka, akamwambia si unaona tu mimi ni mtu wa kawaida. Jifungue. Akasema kama umefanya hivyo ni kama tu unanionyesha tu umejifungua kwangu, si ndio? Na mimi tu nimeanza kujifungua kwako, ni kama nimekupenda tu, sio mapenzi haya ya siku hizi, lakini mimi nimekupenda. Jamaa akasema simama hapo basi nikuletee kitu. Akasema hakuna shida. Jamaa akaondoka zake, lakini upande mwingine yule jamaa anaongea tu na yule mfanyakazi wa ujenzi, akawa anamwambia ati rafiki yako akifeli kwa ile mpango, hapo sasa kitakuwa kimeumana. Ni kama tu mimi. Lakini kuangalia nyuma, jamaa akaona sasa bosi lake amekuja kumuita, akamwambia kuja nikuongeleshe kidogo. Lakini akasema uniongeleshe kidogo, wacha nisikie huyu. Akasema wacha nisikie huyu tu, nakuja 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 sahi sahi. Inaonekana kwa ni mtego sasa amewekea. Akasema sasa naona girlfriend wako ni mtu rahisi sana, rahisi sana kabisa. Unajua hata amenibusu. Mimi naona tu mpango ni kama umefanikiwa bwana. Ungempenda yule, ungepata hasara kubwa sana. Lakini ni bahati tu kuwa na mimi, Kwa sababu nimekusaidia kitu ngumu bwana, lakini ukumbuke pesa zangu usinidanganye. Akasema wewe enda tu uendelee kuweka mpango yetu bwana, wewe usijali. Unajua mimi pesa, mimi ni boss yako. Kuna siku nilikuwa nakudanganya. Ati hapana, wewe ni boss yangu, tena wewe ni rafiki yangu. Akasema wewe enda ufanye yote inawezekana tu. Hadi na picha uchukue bwana, nione sasa vizuri, ndio nimwambie tu yeye hawezi kuwa mpenzi wangu tena. Unanisikia ama unisikia? Akasema nakusikia boss. Mimi nakusikia tu, niambie chochote unataka, mimi niko hapa kukifanya kwa ajili yako, ndio upate mwanamke bora bwana, kwa sababu siku hizi wanatutesa, wanatudanganya, ni kama wanatucheza kama baruni bwana. Lakini leo mimi nataka nikupatie matokeo mazuri yenye utakuwa unaamini. Akasema okay, kama ni hivyo tu, acha tu mimi niwahi huko tu niende tu nimuone tu. Wewe fanya kazi kama tulivyokubaliana. Mimi nilikuwa nimemuona tu, alikuwa anapenda pesa sana. Akasema hey boss, na wewe unajifanya kama ni mjinga na uko na pesa, uko na kampuni ya ujenzi, wewe ndio chairman. Lakini hapa akiwa hapa akasikia tu ni kuna mtu amemuita. Akasema sasa wacha tu niende, ni kama ananiita, niende tu nimtongoze vizuri vizuri na kupatia matokeo. Kuangalia tu jamaa hapa akageuka nyuma akawa anaongea naye akasema, oh, muda sio mrefu lakini ni kama umechoka kungoja, lakini nimerudi tuongee. Akasema sasa mbona mna rafiki yangu ni kama mnamfanyia michezo? Akasema hapana, si kumfanyia michezo. Unajua anapenda pesa sana. Akasema mimi najua tu anapenda pesa, kila wakati ananiambia anapenda pesa, anataka mwanaume mwenye ako na kipesa, lakini mimi sipendi mwenye ako na pesa. Alianza kujitongozea mwenyewe. Akasema okay, kama hapendi mwenye anapenda mwenye ako na pesa, wacha tu aendelee na yule tu na boss wangu ndiye ako na pesa kuniliko. Akasema hapana, naenda nimwambie kama unamchezea. Akasema hapana, simama hapo, simama hapo. Simama hapo nikuje sasa nikuonyeshe. Finya neno subscribe, share, like and comment. Kumbe huyu jamaa ameenda tu akaleta maua. Maua sasa ameleta ni ya nini? Aya, ameleta maua sasa ndio aanze kutongoza. Alimwambia sasa Tisonia, tangu ile nilikuona tu ikiwa na rafiki yangu ile, nimeona tu wewe ni mke wa maana sana. Ndio nilikuwa nataka niachane na yeye ndio niendelee na wewe. Nilikuwa nimekosa njia tu ya kumwambia mimi simupendi siku hizi kwa sababu nimeona tu anapenda raha. Akashangaa sana akasema, mimi kwa nini mimi kweli? Kwa nini mimi kweli? Kwa nini mimi umechagua kweli? Sasa rafiki yangu ataonaje akiona tu umenipatia hizi maua, akiona unaniambia unanipenda? Akasema shauri yake. Akiona tu nimekupenda, mimi nimependa mwenye ananipenda. Sipendi mwenye anapenda pesa zangu zikiisha tu aondoke kwake. Sipendi mwenye anapenda nyumba zangu zikiisha aondoke kwake. Mimi napenda mwenye tutapendana maisha yetu yote. Tupate mtoto, tuwalee pamoja. Mimi sitaki mwenye anapenda raha sana. Akasema asante sana kwa kunitongoza ukweli. Nimeshukuru sana na mimi nakupenda. Kutoka tangu ile nimekuona tu nilikuwa nakupenda, nilikuwa nataka nikwambie vile anakupendea pesa, lakini nikasema wacha tu nisiharibu mahusiano yenu. Lakini sasa hii mimi na wewe ni kama tu mahusiano imeanza. Akasema asante sana, sijui niseme jinsi aje, sijui niseme nini, lakini nimekupenda. Jamaa akasema okay, asante. Mrembo akasema sasa sijui, lakini kuna vile tu wanakataa lakini wakakubali, wakakataa wakakubali. Jamaa hapa akakasirika akasema yule tumeachana kutoka sahi sahi sahi, kwa sababu nilikuwa namchokea sana, ndio maana nilikuwa nakuongelesha kwa simu nikakuuliza habari kila wakati. Akasema na mimi tu nilikuwa naona tu kama kuna kitu inaanza kuingia. Akasema oh, ulikuwa unaona tu kuwa nakupenda? Akasema hapana, sikusema hivyo, sikusema hivyo. Akasema niambie tu, hakuna shida, kwa sababu nimekupigia mara ya kwanza, nikapiga simu mara ya pili, mara ya tatu nikakuongelesha. Miezi mitatu imepita, ni kama tu ilikuwa ni kama tu umekuwa unafikiria. Akasema oh, nilikuwa nafikiria tu kama unanipenda kidogo, lakini sikutaka kuingia ndani sana. Jamaa hapa akakuja akasema sasa, mimi naona tu ni kama nimeanza kukupenda, sijui nifanye aje na sina mchumba yote. Akamuuliza wewe hakuna mchumba? Akasema hapana. Akaanza kumsongea na kumshikashika kwa nguo, akasema kama umeanza kunipenda basi situendelee tu na mahusiano, kwa sababu mimi nakuanga poa sana, napenda wanaume wenye wako na pesa, wanaume wenye wanajiheshimu. Akasema okay, mimi najiheshimu tu na niko na pesa, hebu kuja tuende kwanza. Alimwambia tu tuende, hatujui sasa wanaenda kwenda wapi. Angalia movie. Usisahau kufinya neno subscribe, share, like and comment ndio upate video zetu kwa haraka. Upande mwingine tukaona sasa yule alikuwa anajifanya kama ni mjinga, akajifanya kama ni maskini. Yeye ndio alikuwa na pesa. Alikuwa anaongea sasa nao mwenye amemaliza kutongoza sasa akamwambia, mimi nataka tu nikupatie kazi hapa, utakuwa manager wa hizi vitu zote. Kwa sababu mimi ni engineer, niko na kazi nyingine mingi sana. Kuna watoto nafundisha vitu zingine, kama ku control site. Sasa ndio nataka tu na wewe ukae hapa nikufundishe vizuri, ukijua utakuwa engineer ama manager wa hizi vitu zote, si ndio? Hapo nadhani tu itakuwa sawa, maisha yetu itakuwa inakuwa na furaha sana. Akasema okay, hapo nao ni sawa tu, itakuwa mzuri sana kwa sababu yeye nimeona tu ni mtu mzuri na mimi sipendi pesa sana kuliko utu. Akasema inabidi tu mtu apende mtu kuliko pesa. Ukipenda pesa, pesa yenye niko nayo itaisha, lakini mimi sitaisha. Si ndio?
Akasema sasa ndio inabidi unipende sana kwa sababu na mimi nimekupenda, nimekupenda bila kuangalia pesa ama chochote. Akasema hakika kweli na mimi nitakupenda kweli, nitakupenda tu, mimi sitakuacha, sitakusaliti hata na siku moja. Akasema oh, wasichana mkiingia mnasema hivyo, lakini mimi nimekuona tu ni kama uko na roho safi sana. Akasema roho yangu ni mzuri, niosha tangu nikiwa mtoto. Ai, mimi sikuangi na ubaya. Akasema okay, kama ni hivyo tu acha mimi na wewe tuendelee. Lakini hapa upande mwingine bwana, kuna Alejandra alikuwa na mbosi huyu anajiita bosi bwana. Hajajua ya kwamba kuwa hii ni mtego sasa amewekewa. Sasa kumbe hizi lipstick mnasema ni nini? Zimeanza kushikashika hapa kwa uso ya huyu jamaa. Ndio ameonyesha alamu sasa, sema si alikuwa ananibusu. Hapa sasa ni kama amepata sasa ushuhuda bwana. Akasema okay, wacha tu nikuje kidogo tu. Naenda tu kidogo tu nikuje. Hapa jamaa alienda tu akaenda kumuonyesha, akamwambia alikuwa ananibusu bwana. Si unaona vitu amenifanyia bwana. Lakini hapa akawa anafikiri akasema atanipenda, ako na pesa, itakuwa mzuri sana. Hii nyumba ni nyumba mzuri. Akasema we bro, hebu angalia hapa, hebu angalia hapa vile amenifanyia. Akasema ni nini bwana? Unajua kuna wanaume wanafanyaga kama hivyo, vijana vijana hapa kwa shule wanafanyaga kama hivi. Hapa ndio wanamtesti sasa msichana kama anampenda. Akasema hebu angalia kwa uso yangu, unaona nini? Ni kama tu amemaliza kufanya yoyote, si unajua? Sasa hapo nao ni kama tu nataka nimulete, umwambie kwa mahusiano yako na yeye imeshaisha, si ndio? Hapo ndio ajue ukweli, kwa sababu anakutesa sana, anakutesa sana. Naona tu ni yule tu anapenda raha, anapenda pesa, anapenda chochote, lakini hapendi mtu. Akasema bro, hii game umeifanya vizuri. Lakini hapa sasa Alejandra akawa amekuja tu kwa makasiriko haraka haraka na kusema mnaongea nini? Mnaongea nini? Jamaa akasema oh, hakuna kitu tunaongea tu, tulikuwa tunaongea mambo kuhusu kazi. Eti mlikuwa mnaongea mambo kuhusu kazi, mnanifanya kama mjinga. Lakini jamaa tu akaenda kuongea na mwingine akasema mimi ni kama mnanificha kitu bwana. Mniambie kitu mnanificha. Ni kitu gani mnanificha? Jamaa akamwambia hakuna haja ya kukuficha. Ni kama tu umeshatoka nyumbani kwangu. Ati nimetoka nyumbani kwako? Aje sasa? Nyumbani kwako aje? Nimetoka aje? Nimetoka aje? Akasema unaona hii kifunguo? Unaona hii kifunguo? Bro, nataka nikupatie hii kifunguo kwa sababu umenifanyia kazi mzuri. Ile gari itakuwa yako. Jamaa hapa kafurahi kafurahi akasema kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umefanya hivi? Kumbe huyu si bosi yako. Huyu si bosi yako. Sasa katikati yenu ni nani bosi? Bosi ni nani? Akasema mbona amekupatia hii kifunguo? Akasema sasa huyu ndio bosi. Amejifanya tu kama ni maskini, ndio tu akuchunguze aone kama unampenda ama unapenda pesa zake na vitu zake. Hapa sasa mimi nilikuwa nafanya kazi yangu, akaniambia tu anipatia zawadi ya gari. Hii gari sasa nimeshaondoka nayo. Sijui kama tutaendelea na wewe, lakini mimi siwezi kukubali kuendelea nawe kwa sababu niona wewe hana msimamo. Akasema kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini umenifanyia hivi? Bosi akaanza kumwambia ati mimi nilikuwa na wewe tu kwa mwaka mmoja, lakini ukaninyima tu mtoto. Ukafanya hivyo kwa makusudi. Nikaanza kukuchunguza tu nikaona unanichiti kila wakati. Mimi nikaamua tu nikasema wacha nione kama kweli unanipenda. Nikakudanganya zile manyumba nikakwambia sasa si zangu, nikakwambia ile gari sio yangu. Nakwambia nafanya hii kazi lakini sasa nataka tuachane. Kwa sababu ulikuwa unanichiti tu nikiwa na kila kitu. Nikiwa na kila kitu hukukosa kitu hata kimoja. Lakini jamaa hapa akageuka akasema, "Oh my friend, bwana yake amekuwa bwana wangu." Akasema, "Wewe unaongea nini? Unaongea nini? Eti amekuwa bwana yako, mimi nikupige kibao sahi sahi sahi." Yule jamaa sasa alikuwa anajifanya kama ni boss, amekuja akasema, "Wacha tu afanye chochote. Ulikuwa unapenda pesa sana. Ukamadrau huyu. Huyu sasa ndio tajiri sana, ako na pesa. Lakini pesa zote alikuwa anakupatianga, ulikuwa unamchiti, unamsaliti kila mahali kila mahali. Hayo yote ulikuwa unafanya. Mimi nilikuwa namwambia tu. Mimi nilikuwa namwambia. Nikamwambia wewe sio rafiki mzuri. Kumbe sasa rafiki yake ndio sasa akaenda tu kumchongea bwana. Alejandra sasa hapa ameachwa bwana, lakini sasa yule jamaa ameendelea tu na yule rafiki ya Alejandra. Sasa kama wewe uko na rafiki yako, usimwambie chochote bwana. Kamwambia unaona mimi niko na kifunguo na mimi nimekuacha hapa. Kampiga kibaka akasema wewe sura mbaya, wewe toka hapa. Akaamua tu akaenda. Jamaa hapa Frank sasa amekuwa mshindi wa gari bwana. Akasema tuenda tu, kazi yangu nimeifanya vizuri na nimepewa zawadi yangu. Oo, jamaa hapa sasa naye akamcheka sana. Alejandra tu aliondoka zake na kuenda karibu na gari lake. Upande mwingine tu tukaona yule jamaa bosi alikuwa anaongea tu na yule rafiki wa Alejandra akasema mimi nilikuwa natafuta mwanamke bora mwenye atatunza familia langu, mwenye atasaidia mama langu, mwenye ataangalia pesa zangu vizuri na mwenye atanipenda mimi mwenyewe, niwe na pesa ama nisiwe na pesa. Ndio maana tu nikakuchagua wewe. Nilikuwa nakuangalia sana wakati ulikuwa unakuja kwangu kumsaidia kufanya kazi za nyumbani. Nikasema tu wewe ndio unaweza kuwa mwanamke, si ndio? Kwa sababu nilikuwa nampenda nikamleta nyumbani, yeye kumbe ulikuwa umemwamini sana. Na alikuwa anataka mfanye harusi ya government, akasema hapana. Lakini walikuwa wanacheka tu wakiwa wanakula ice cream, wakifanya mapenzi zingine bwana. Na kuahidi kwani nitakupatia movie kila siku. Sasa hapa usitoke. Finya neno subscribe, share, like and comment.
Hii movie inatufundisha kupenda mtu kuliko kupenda vitu zenye ako nazo bwana. Kama unapenda mtu mupende, usipende pesa zake. Kama unapenda pesa zake, hapo mambo nayo itaisha. Sasa kitu ingine naweza kuambia, usipende tu kuambia kila mtu vitu zako zote, umwambie mimi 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 nini nini hivi na hivi, kwa sababu naona tu rafiki ya Alejandra sasa amesha muibia bwana yake. Hapa nao sasa wameingia kwenye mapenzi. Movie nayo ya leo imeishia hapa. Chao chao.